Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDBS ikishirikiana na taasisi ya Pass Trust imefanya hafla ya ufunguzi wa mafunzo ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara kwa wanawake yatakayowezesha kupata maarifa ya biashara.
Mafunzo haya ni muhimu sana. Mafunzo haya ni kwa ajili ya kujenga uwezo kwa wanawake wajasiriamali kwenye maeneo makubwa kijasiriamali, wawe majasiriamali madhubuti, lakini wajenge pia uwezo wa kumanage biashara zao. Na wanaposema kumanage biashara zao inagusa pande mbalimbali. Utaangalia masuala ya kihasibu, masuala ya utunzaji wa fedha, masuala ya kuweza kutunza mikopo na ulipaji wa mikopo. Kwa hiyo kwa ujumla hii tunatoa mafunzo haya kuhakikisha kwamba wanawake hawa biashara zao zinakuwa, kwa sababu changamoto imekuwa ni ya muda mrefu. Wanawake wanaanzisha biashara kila siku, lakini haziendelei, na kama zikiendelea hazikui. Kwa hiyo sisi kama Shule Kuu ya Biashara tuna jukumu hilo la msingi kabisa kuhakikisha uchumi wa wanawake kwenye biashara unakuwa.
Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa chuo, naibu makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala, Profesa Benedetta Kilian amepongeza juhudi hizo zilizofanywa na UDBS na kueleza hatua ambazo chuo zimefikia katika kuhakikisha mafunzo hayo yanakuwa bora na yenye tija kwa wanawake.
Lakini mimi niwapongeze na niwatie moyo, na in case you need our advice, our support, kuna watu wamesoma, nyinyi wakishafanya mafunzo mtakuja kuniambia. Kuna watu wamesoma haya mambo, wame practice na nini, na wako hapa na tunafanya hizo business clinic, lakini kuna wachache tu ndio wanajua, ndio wana take advantage. Kwa hicho ni kitu ambacho tumekifanyia na tumeshaanza kukifanyia kazi. Tumeshaunda kamati mbalimbali ambazo zina involve both private sector, government institutions na university kutengeneza curriculum, na tumeshafikia mbali kabisa. Na sasa hivi karibu tuko kwenye stage ya kuzichukua sasa zile programs ambazo tumeshazibadilisha kwenda TCU ili ziweze kupata approval ili tuweze kuanza. Lakini pia tayari tumeshaanza kuwachukua walimu wetu na kuwapeleka kwenye industry ili waweze kwenda kujinoa. Kwa hivyo tumeshaanza na walimu 12 ambao ndio wamefungua hiyo program na wameenda kwenye viwanda na mashirika mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Pass Trust ndugu Yohana Kaduma anaeleza.
Kwa hiyo PASS katika miaka hii ambayo tumekuwepo hapa Tanzania tumesha support mikopo ya inakwenda kwenye trilioni 1 na bilioni 700 sasa ambayo imepitia kwenye mikono ya PASS, na beneficiaries wanafika zaidi ya milioni 3.5 ambao wamekuwa supported, na kazi ambazo zimetengenezwa, jobs created, tunapima sasa hivi tunakwenda kwenye almost 2.8 million jobs ambazo zimekuwa created. Lakini kikubwa sana, na ninaamini ndio maana hawa wakasema niwe, wakaomba niwepo hapa, ni kwamba katika hawa beneficiaries asilimia 45 ni wanawake. Katika hawa beneficiaries wote ninaozungumzia asilimia 45 ni wanawake, na hii ni kitu ambacho tunafurahia, nisiseme tunajivunia, niseme tunafurahia kwamba tumeweza kufanya hili na kuwezesha kwa ajili ya wanawake.